Rais wa Zanzibar Dr. Ali Mohamed Shein amezindua mfumo wa usajili na zoezi la uimarishaji taarifa za vitambulisho na ofisi ya wakala wa usajili wa matukio ya kijamii Dunga wilaya ya Kati huko Unguja. Mwandishi wetu Ali Isa ameshuhudia zoezi hilo.
Ni uzinduzi wa ofisi za wakala wa usajili wa matukio ya kijamii Zanzibar.
Mheshimiwa Haji Omar Kheri,
Ofisi hizi zimejengwa katika wilaya zote za visiwa vya Zanzibar.
Mheshimiwa Mama Mwanamwema Shein,
Lengo ni kuhakikisha wananchi wanapata nafasi ya kusajili taarifa zao mbalimbali.
Mheshimiwa Mkurugenzi Mtendaji,
Taarifa hizi ni pamoja na vitambulisho vya Mzanzibari, vyeti vya ndoa, vyeti vya kuzaliwa pamoja na talaka.
Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar, Mheshimiwa Spika wa Baraza la Wawakilishi,
Kuanzishwa kwa wakala huu, lengo lake hasa ni kuweza kurahisisha upatikanaji wa huduma hizi kwa urahisi katika maeneo mbalimbali visiwani humu.
Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama Tawala Mkoa wa Kusini Unguja, Mheshimiwa Katibu Mkuu Kiongozi,
Wananchi watapata nafasi ya kufika katika vituo hivi na kujiandikisha.
Mheshimiwa mwenyeji wetu Mkuu wa Mkoa wa Kusini Unguja,
Na zaidi, kitambulisho cha Mzanzibari sasa kitafanyiwa maboresho ambayo yataweza kumfanya mwananchi kuwa na kitambulisho kimoja ambacho kitakuwa na taarifa zake zote zitakazoweza kumrahisishia kupata huduma katika maeneo mbalimbali ikiwemo benki na hata sehemu za leseni.
waheshimiwa wakuu wa mikoa mliohudhuria, waheshimiwa mawaziri, waheshimiwa wajumbe wa Halmashauri Kuu ya CCM Taifa, wajumbe wa kamati kuu, viongozi mbalimbali, itifaki inazingatiwa.
Kutoka Dunga, wilaya ya Kati, mkoa wa Kusini Unguja, mimi ni Ali Isa, Azam News.
Asalamu alaykum. Mheshimiwa Rais.